Hello, habari za jioni. Karibuni kwenye webinar yetu nyingine. Kwa majina naitwa Fainess Chalwe, nafanya kazi Personal Finance Hub. Na Personal Finance Hub ni kampuni au taasisi inayojishughulisha na utoaji wa elimu ya fedha na uchumi na uwekezaji kwa ujumla binafsi, lakini zaidi ya yote tunafanya professional trainings. Zaidi ya yote tumewaandalia hii free webinar ambayo inafanyika kila baada ya wiki 2. Nafikiri kwa wale ambao walikuwepo kwenye webinar iliyopita, tuliwaalika Dar es Salaam Stock Exchange, tulikuwepo na Chief Internal Auditor aliweza kutuelezea juu ya mabadiliko ya kanuni chache ambazo zimefanya pia sasa hivi soko letu lichangamke. Tunaona maendeleo makubwa sana katika soko la hisa, wawekezaji wamechangamka, wawekezaji wameongezeka Watanzania, so big up to Dar es Salaam Stock Exchange. Lakini tukaona vyema pia kwamba kwenye hii webinar inayofuata tuwaalike pia CSDR ambayo ni kampuni tanzu ya DSE ili pia wawekezaji pia waweze kuelewa um, nini hasa CSDR inafanya na ni manufaa gani yaliyopo kwa mwekezaji, nini hasa wanafanya ili mwekezaji aweze kuelewa, kwa sababu tuna sometimes mtu anapokuwa amenunua hisa labda ya kampuni fulani, labda ya benki au labda ya maybe Vodacom au any company, unakuta kwamba anakuwa na anatakiwa kujaza fomu mbalimbali. We want to know, tuelewe exactly CSDR ina manufaa gani kwangu mimi mwekezaji au wewe mwekezaji. Sasa na muda uko tayari umeshafika sasa, nadhani ni wakati wengine wanaendelea kuingia, nadhani tunaweza kuendelea sasa tumefungua rasmi. Naomba niwakaribishe wageni Patrick na Gideon, karibuni, mnaweza mkajitambulisha and then baada ya hapo mkashare presentation na tutaweza kufungua rasmi. Karibuni. Na wakati wanaendelea wawekezaji, at the end of this session watafanya presentation.
Asante sana.
Nitaomba mwishoni mtauliza maswali kwa kutumia chat. Kwa hiyo naomba mkae karibu na chat yenu hapo, kama hujaelewa chochote Ingia kwenye chat, uliza, tutalisoma baadaye. Karibuni sana. Karibu Patrick.
Asante sana kwa majina, naitwa Patrick Gondwe, ni manager ama head of operations upande wa CSD, na niko na mwenzangu Gideon Kapange ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha registry ambacho nadhani kama ulivyokuwa unazungumza hapo kuhusu forms na kadhalika kwenye masuala ya dividend, huu upande yeye ndo ambao anausimamia kwa kiwango kikubwa. Ningependa nifanye presentation hii, tutakuwa tukifanya interchangeably kati ya mimi na Gideon. Nitaanza kwa presentation. Naweza nikashare.
Yes, please share.
Okay, just a minute. Si kama inaonekana.
Inaonekana vizuri sana. Karibu.
Asante sana. Ndugu washiriki, nitazungumza kwa uchache na bila kukimbia sana kwenye technical jargon, kwa sababu najua kwa kiwango kikubwa washiriki watakuwa wanataka yale matokeo ya mwisho kabisa kuyaona badala ya kwenye hizi process za ndani. Lakini kwa ufupi tu ningependa nianze kwa kusema kwamba CSDR ni taasisi. Hizi na ajenda zangu zitakuwa kwenye presentation, tazungumzia overview, nitaelezea hizi service ambazo tunazitoa ikiwemo custody services, nitaielezea clearing and settlement pamoja na other service ambazo tumezigroup katika ile hizo service za registry. CSDR Security Deposit is a specialized financial organization, financial market infrastructure FMI, ambayo ina hold dhamana katika mfumo wa electronic virtualization form. Sisi kama CSDR tulizaliwa rasmi au tulikuwa incorporated mwaka 2017, lakini kabla ya hapo ilikuwa ni idara ilikuwa ndani ya soko la hisa Dar es Salaam. Baada ya mabadiliko ya soko la hisa Dar es Salaam kuwa demutualized, kukawa na standards ambazo ni za kimataifa zinazokuwa na miongozo ya upande wa masoko ya hisa yanayotambua kwamba kuwepo na separation ya manunuzi kwa maana kwamba kama trading pamoja na shughuli nyingine ambazo ni baada ya trade, post trading, ambazo ndio hizo ambazo shughuli kuu ambazo zinafanywa na CSDR. So CSDR ilizaliwa mwaka 2017, inamilikiwa na DSE, ni sehemu ya DSE Group company na inapata leseni kutoka authority CMSA, na kama nilivyosema shughuli zake kuu ni pamoja na custody service, clearing settlement pamoja na services za registry. Taelezea vizuri hapa. Custody service na clearing settlement nitazielezea zitakuwa zikiingiliana kwa sababu ni eneo kama ambalo ni kama group moja, lakini kuna visegment viko ndani. Unapoenda kushiriki kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, kupitia broker ama miundo mbinu mingine ambayo pia inakupitisha kwa broker, kuna hatua kadhaa ambazo zinafanyika ambazo zile mpaka zinafika kwenye manunuzi inakuwa ni kazi yote imefanywa katika mfumo wa mauzo na manunuzi soko la hisa Dar es Salaam. Baada ya hapo kuna vitu vingine ambavyo vinaitwa post trading activities. Hizi post trading activities ndo hizi sasa tunapozungumzia ambazo zinaangukia katika moja ya kazi za CSDR kama custody, ambayo hii ndiyo kama vile benki ya Dhamana. Unaposema kwamba umenunua hisa ama umenunua hati fungani, utasema hivyo umenunua, lakini wapi zipo? Maanake zipo katika database ambayo katika mfumo wa electronic ambayo hii ndio inatunzwa na CSDR. Kwa hiyo wewe ukawa una account ambayo tunaita CSD account inayokuwezesha kuweza kushiriki katika soko, maana yake ile account yako iko registered katika mfumo uliopo CSDR. Humo ndani ndio utakuwa na particular zako including dhamana zako na kiasi cha dhamana ambacho umeshiriki katika masoko. Kwa hiyo hiyo ndio tuna maana nzima ya custody. Kwa hiyo ile custodianship yote inakuwa ipo pale ndani kwenye dhamana zako na taarifa zako za msingi na muhimu zinazokuwezesha wewe kushiriki katika soko mpaka mwisho. Tunapokuja kwenye clearing settlement, ni zoezi zima kwa ambalo linatokea baada ya kama nilivyosema kwenye post trading, inapotokea masuala ya balancing issue na confirmation kwamba muamala wako sasa huu umeshapita na unasubiri sasa upande huu wa kuiva kufika mwisho kwenye settlement, zile vurugu zote ambazo ziko hapo ndio tunazibando katika clearing. Kwenye settlement ndio pale ambapo mabadilishano sasa ya hii dhamana na pesa kwa mnunuzi na muuzaji yanapotokea, na kwetu sisi tunatumia mfumo wa settlement ya T plus 3 kwa equity na T plus 1 kwa fungani. Taelezea zaidi kwenye hii kuifungua nikiwa naendelea. PSSDR ni National Numbering Agent ambao ndio official provider wa ISN number. Hizi zinatumika sana kwenye product hizi za hati kwenye dhamana na product nyingine za kifedha, ikijumlisha pia paka mifuko ya dhamana, fund management, fund managers na mifuko yao. Kwa hiyo ile numbering ni namba ambayo inatumika sana kimataifa katika kurecognize ile dhamana kwa dunia nzima kwa ujumla. So kwa hiyo hiyo pia sisi tunahusika na hiyo numbering agent, ni numbering agent kwa Tanzania, tukiwakilisha hiyo, tukiwakilisha ANA ambao wao ndio World Numbering Agent kwenye upande wa ISN. Kwa hiyo na CSDR kwa ikizungumzia ile activity ya clearing settlement ndio sole provide main ambao tunahusika na swala zima la clearing and settlement kwa shughuli zote za trade zinazohusiana na Dar es Salaam Stock Exchange. Tuna kwa kufanya hivyo, kwa sababu pia ni soko la upili la dhamana ya hati fungani, system yetu inakuwa, mfumo wetu unakuwa umeunganishwa na mfumo wa Benki Kuu ambao unajulikana kama GSS, Government Security System, ambao kule ndio inapotokea ile auction ya kwanza, soko la kwanza la hati fungani za serikali zinatokea kule, lakini ni mfumo ambao upo ni real time base, kwa maana kinachotokea kile, kama wewe ulikuwa ulihusika katika soko la kwanza la hati fungani la Benki Kuu, maana yake taarifa zako na balance yako pia inakuwa kopi yake inakuja moja kwa moja katika system, katika mfumo wetu, ili kuruhusu wewe utakapotaka kuexit au ukitaka, maana nyingine ukitaka kuuza ile bond katika soko la upili, basi uwe taarifa zako zote ziko na uweze kushiriki katika soko la pili kwenye upande wa dhamana ya hati fungani. Kama nilivyosema kwa masuala mazima ya custody ndio hiyo nilisema kwamba tuna ni kama vile benki ya hisa hii system ya kwetu ambayo utashiriki kwa kujiandikisha na kupata akaunti yako ile CSD account number ambayo ni kama vile mfano kama vile ulivyo benki namba yako, namba akaunti yako ya benki, lakini hii kwa upande wa dhamana. Kama nilivyosema, security and equity can only be traded if they are dematerialized into the system. Maana yake ni kwamba lazima katika mfumo wa electronic zikiwa zimeshakuja kwenye soko, basi unaweza kuwa umiliki wako ukaweza kuwa umekamilika kikamilifu, kwa maana ya kwamba security zako zote zipo katika mfumo wa electronic na kuweza kuwezesha katika kushiriki katika soko either kwa kuuza ama kwa kununua.
Nilisema pale kwenye masuala ya clearing and settlement, upande wa settlement tuna mzunguko, tuna settlement cycle ya T plus 3. Maana yake ni kwamba transaction plus 3 business days ambazo zitakuruhusu wewe mnunuzi ama muuzaji kuwa umebadilishana dhamana pamoja na pesa. Kwa yule anayeuza dhamana, maana yake atapata pesa, na kwa yule ambaye ananunua dhamana atapata dhamana yake katika mfumo na kuonekana katika mfumo wetu kwamba umenunua na wewe sasa ni mmiliki wa ile dhamana ambayo umebadilishana na mwenzako. Kwenye upande wa hatifungani inakuwa ni T plus 1, maana yake ni transaction plus one business day kuweza kuwa umeweza kupata kile ambacho ulikuwa unakitarajia, either ukiwa mnunuzi ama ukiwa muuzaji. Soko letu pia ni pre-funding environment, maana yake ni kwamba lazima kwanza uweke pesa kwenye broker trust account ili uweze kutrade. Hauwezi kutrade ukiwa bado hujaweka pesa kwa sababu soko letu moja ya taratibu zake ama masharti ni lazima uwe umeweka pesa kwanza, alafu ndio uweze kutrade, uweze kuweka order. Mfumo wetu pia umeunganishwa na National Payment System ili kuwezesha hizo settlement. Kwa hiyo tuna linki na mfumo wa pesa wa Benki Kuu pamoja na benki nyingine ambazo zinawezesha settlement, ambapo brokers wanafungua zile trust account pale kwa udhamini pia wa regulator pamoja na kampuni mama ya Dar es Salaam Stock Exchange pamoja na CSDR. Mfumo wetu wa namna tunavyoweza kupeleka message za settlement kwa maana za pesa, kuhamisha miamala baada ya masoko kwenye T plus 3 au T plus 1, tunatumia mfumo wa Swift ambao huo unawezesha instructions mbalimbali za kutoka kwenda kwenye benki kuu na zinazokwenda kwenye benki zinazohusiana na settlement kuhamisha hiyo miamala na kuwafikia account za trust account za brokers na baada ya hapo kuwafikia investors. Na mfumo wetu kama nilivyosema una achieve true DVP, tunasema delivery versus payment, kwa maana ya kwamba transfer inatokea kwanza tunaanza na transfer ya pesa, alafu pesa confirmation ya pesa kwa imeweza kuhit zile accounts za trust accounts, alafu inafuata security, lakini kila kitu tunachokizungumza hapa ni automated. Kwa hiyo maana kwamba inavyokwenda kuhit katika zile banks na benki kuu, benki kuu wata acknowledge kupitia hiyo mfumo wa Swift kwa message ambayo itarudi kuna kuhit kwenye system ya kwetu kwa kusema kwamba pesa sasa zimekamilika, sasa hamisha security umpelekee mwenyewe aliyekuwa ananunua hiyo security, kwa sababu ile pesa muuzaji kashafika, pesa yake imeshafika mahala ambapo ni safe na anaweza kuipata. Lakini yote kama anavyosema ni mfumo huu ni automated, na inapotokea hata hiyo transaction, benki kuu wanakuwa tayari wametoa hii message imerudi within 5 minutes, inakuwa imerudi kuitaarifu mfumo wetu kwamba sasa geukia ile security ihamishe kwenda kwa muhusika aliyenunua. Na hii kama nilivyosema inatokea baada kama ni dhamana ya hatifungani inatokea baada ya siku moja ya siku ya kazi, na kama ilikuwa ni hisa inatokea baada ya siku 3 tokea transaction imefanyika. Huduma nyingine ambayo ukiachana na hizi nilizosema custody, clearing and settlement, ni huduma ya registry service ambayo nadhani hii kama ulivyokuwa umeanzisha webinar hii, mambo mengi sana ya moja kwa moja ya wanahisa yanaigusa sana hii idara. Kwa hiyo kwa kweli idara kwetu ni muhimu sana. Ni katika yale majukumu makuu ya CSD niliyataja ile mwanzo, lakini ni jukumu ambalo ni la ziada, lakini ndio ni jukumu kubwa sana kwetu. Mwenzangu Gideon ataongezea pale ambapo nitakuwa nimeishia, lakini kama nilivyosema, huku ndo tunapo facilitate masuala yote ya corporate actions, kama ulivyosema hapo, masuala yote ya dividend na coupons kwa shareholder, Masuala mazima ya annual general meetings, na tunapozungumzia masuala ya taarifa, processes ambazo zinahusiana na dividend calculations, notifications kwa issuer na shareholders, ndio eneo kubwa hili ambalo huduma hii inapotolewa katika huu upande wa hii idara. Kwa hiyo hata unavyosikia unasema kwamba masuala ya dividend ujaze form si ufanye nini, kwa kiwango kikubwa sana hivyo vitu vinafanyika katika hii group la service inayosema registry service. Gideon, si kama unaweza ukaniongezea hapo.
Ya, na uko sahihi Patrick, na nadhani tuko line, unaweza ukaendelea. Mimi nitakuja baadaye, nadhani kutakao kuna maswali mbalimbali tutashare kwenye kujibu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nadhani tutaendelea vizuri, tuendelee na endelea na presentation.
Sawa sawa, asante. Nadhani mwisho wetu ni hapo presentation hii fupi. Tulijaribu sana kukimbia masaa technical jargons. Naamini kwamba yanaweza kawa ametosha na tunaomba kupata maswali. Asante sana.
Asante sana Patrick kwa very short presentation ambayo imeeleweka. Kiukweli mimi mwenyewe leo ndo nagundua kwamba kumbe CSDR wanahusika pia na mambo yote ya coupon na kwamba mfumo wote umeunganishwa I think na GPG uliosema na all the government system kwenye issue za payment za coupon na dividend. So nilikuwa najua ni upande tu wa dividend. Naamini hata wenzangu hapa wengine wasikilizaji walikuwa wanaamini kwamba ni sehemu moja tu swala la dividend. Kumbe CSDR ina mambo mengi ambayo mmeyasema hapa, custody services, clearing and settlement, ambapo pia naamini kabisa saa ingine mwekezaji anakuta let's say ameweka labda amenunua hisa, baada ya muda unaweza kukuta labda imekwama, iko imesema labda pending. Kuna so many words ambazo zinakuja, mwingine labda sijui imefanyeje, labda ilifeli and so many so many words, unakuta labda haikuwa successful. So kumbe pia mnahusika na hilo, lakini pia na swala la custody services ambazo umezitaja. Sasa naomba niwakaribishe, ngoja tuanze kusoma hapa, niwakaribishe.
Naomba niongeze kidogo.
Yes, karibu sana Gideon.
Kuna mahala ambapo nimepasahau kwenye upande wa custody huko, kuna huduma nyingine ambazo zinakuwa za nyongeza hapo kama private transfer ama consolidation na pia mortgage. Sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa wa watu kutumia rasilimali zao za dhamana kwenye kupata ku access mikopo katika benki mbalimbali ama taasisi za fedha. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo sisi tunatoa assurance au approval ya mchakato mzima wa mortgage ambao of course unaanzia kwa broker kwa sababu yeye ndo ana manage ile KYC. Kwa hiyo kinaanzia kwa broker, kwa lender wakiwa wasiliana na kuja kwetu na kutoa hiyo approval na kufreeze zile dhamana kwa katika muda ambao wa ule mkopo, na unapoisha tunauachia na investor kuendelea na vizuri, kuendelea kama kawaida na portfolio ya kwake. Na pia napo kwenye masuala ya private transfer ambayo yanahusiana na masuala ya mirathi ama love and affection kwa maana ya uhamishaji wa dhamana kwenda kwa mtoto ama mzazi kwa mapenzi yake. Zote hizi pia ni sehemu ya kazi tunazozifanya. Asante sana.
Wow, asante sana kwa kuongezea. Kwa hiyo huduma zingine hapo ni kama ulivyozitaja private transfer, mambo ya uhamishaji wa mirathi na and consolidation na mortgage na transfer.
Consolidations. Yes. Ndio.
Wadau, naomba mu investors, naomba sasa tuanze maswali na kutokana na hizo services ambazo zimetajwa hapo, naomba nisome swali la kwanza kabisa ambalo la Innocent Masinde anasema pricing for these services zipo kwa web au ni one on one negotiated?
Pricing za nani ukiachana na registry services kwa sababu hizi registry services zinategemea na negotiation na mikataba na factors zingine ambazo zitakuwa na maongezi, lakini kwenye upande wa CSD operations Gharama zote ziko fixed na zinaeleweka. Sema kwenye web nadhani zitakuwa zinapatikana na kama zitapatikana, lakini kwa ujumla wake ni zinajulikana kwa sababu nyingi hizi huduma nilizosema hizi zinaanzia kwa broker. Kwa hiyo mawakala wetu hawa ndio ambao wana facilitate hizi services na bei price zetu ni price ambazo hazitoki hivi hivi, zinakuwa regulated pia na regulator kwa kupeleka na kujibiwa na kupata approval. Kwa hiyo kwa upande wa prices, Innocent, ziko fixed. Taangalia, tutajiridhisha vizuri kwenye website kama zipo, na kama hazipo basi tutaziwezesha ili ziweze kuonekana kwa umma, lakini kama anavyosema ni ambazo ziko fixed, negotiations.
Oh, asante sana kwa majibu. Kuna mtu anasema naomba urudie kidogo namna ya kununua hisa. Nadhani kuna mtu anataka kujifunza jinsi gani ya kununua hisa. Anaanzia wapi?
Sawa, ni swali nafikiri ilikuwa linapaswa kuwa la session ya nyuma, lakini kwa sababu wote ni wamoja talijibu.
Yeah.
Kwa kawaida kabisa hisa, manunuzi ya hisa yanaanzia kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, ambapo soko la hisa la Dar es Salaam lina mawakala ambao hawa unaweza ukaenda kwenye milango ya ofisi zao. Nakala zao, anwani zao zinapatikana katika website ya soko la hisa la Dar es Salaam, lakini pia kuna uwezeshaji ambao ulifanywa na soko la hisa la Dar es Salaam, application inaitwa Hisa Kiganjani ama MTP, Mobile Trade Platform. Hii ukienda pale kuna maelekezo ambayo utayapata pale yatakao kuelekeza namna ya kuingia kwenye application na kuweza kujiregister na kuweza kushiriki katika soko kama upo katika remote areas ama unaona labda una shughuli nyingi zinazoweza kukupa shida kidogo kuwasiliana moja kwa moja na mawakala wetu hawa, lakini pia unaweza hata kuwapigia simu kwa sababu wanapatikana katika website ya Dar es Salaam Stock Exchange na anwani zao ziko pale pamoja, ikiwa pamoja na namba ya simu. Kwa hiyo kuna njia tatu ambazo unaweza kuzitumia. Unaweza kwenda kwa moja kwa moja kwa broker, ama unaweza ukafanya mawasiliano kutokana na mawasiliano yaliyopo katika mtandao wa soko la hisa la Dar es Salaam, ama ukatumia Hisa Kiganjani kukuwezesha wewe ku access ili soko. Na bahati nzuri sasa hivi Hisa Kiganjani inapatikana pia katika platforms nyingine, zikiwemo MNOs na baadhi ya mabenki katika application zao zile za dhamana za fedha. Ndani yake pia hii application unaweza ukaipata moja kwa moja, unaweza ukashiriki either kwa kupita hata kwenye M-Pesa ukaingia kule. Nadhani pia Tigo wapo in line pamoja na Airtel, lakini pia katika mabenki yetu mengi yameshajiunga ikiwepo benki ya NMB na TCB nadhani pia na platforms nyingine ambazo zimekuwa na mahusiano mazuri na soko la hisa la Dar es Salaam na kuwa zimejiunga. Kwa hiyo una njia hizo ambazo unaweza ukazitumia katika kushiriki ushiriki wako wa soko la mitaji.
Asante sana, asante sana. Nafikiri umefafanua vizuri kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaanza kununua hisa, basi huu ni wakati wako. Pakua DSE Hisa Kiganjani kwenye App Store, Play Store, chagua broker. Mabroka wote wako licensed ambao wako chini ya DSE. Kwa hiyo chagua and then anza kuwekeza. Usisahau kujifunza kabla ya yote. Zaidi ya yote kuna swali lingine John anasema, nafikiri ni kitu ambacho kinachoendelea na vizuri kwamba leo mko hapa. John anasema nina swali, swala la kutoona holdings zetu liko kwenu au DSE? Kama mna chochote cha kuongea karibuni.
Okay, nipo aware na hiyo changamoto imetokea kwenye MTP kwa sababu ile ni eneo ambalo ndio hiyo Hisa Kiganjani, lakini nadhani ni tukio ambalo ni la kiufundi ambalo limekuwa likishughulikiwa. Kwa bahati mbaya nasema sikuweza kuipata update nzuri sawa sawa ambayo ya mwisho wa hili jambo, lakini najua kwamba hata leo asubuhi timu yetu ilikuwa ikifanyia kazi hili swala. Ni swala la muda mfupi kwa sababu tu ya changamoto hiyo ambayo imetokea ya kimfumo, lakini tunaomba nadhani mpaka kesho tunaweza likawa limetatuliwa.
Sina hakika update hii ya sasa hivi kwa sababu nilikuwa hii update ya wakati inashughulikiwa nilikuwa niliipata mchana, lakini naamini inawezekana tayari likawa limetatuliwa ama linafanyiwa kazi na kutakiwa kupatikana ufumbuzi wa haraka. Kwa hiyo ni swala la muda mfupi, sio swala la muda mrefu sana, ni swala tu la fault ambayo limetokea kwenye mfumo, na yes, hii ilipo kwenye MTP ambayo iko chini ya Dar es Salaam Stock Exchange, ila sisi kama ni sister company ni part ya ni sehemu pia ya MTP. Kwa hiyo tunawajibika moja kwa moja kulitolea ufafanuzi. Kama nilivyosema, ni swala ambalo lilikuwa ni changamoto ambayo imetokea kwenye mfumo, kwa hiyo sio changamoto ambayo itachukua muda mrefu. Asante.
Na labda kwa kuongezea hapo hapo Patrick, kuna mwingine aliniuliza sasa, kwa hiyo hisa zangu sasa zitakuwa ziko wapi?
Ndio.
Ya kwa kutoonekana holdings zake RFI zimepotea. Tumueleze tu katika mfumo mama ni kwamba hisa zake ziko salama, kutoonekana katika application haina maana kwamba hisa zake nazo zimepotea. No, zipo. Kwa hiyo itafika sehemu katika mfumo zitaonekana vizuri tu.
Ni sahihi kabisa Gideon. Na kama nilivyosema, huo ni mfumo wa order ambao uko baada ya unakuwa una ambao ni kabla afu kwenda kwenye trading. Sasa mfumo wa kwetu ndio unaunganika na ule. Kwa hiyo hapa katikati hapa ndo kuna changamoto ambayo imetokea ambayo ndio inafanyiwa kazi. Kwa hiyo balance kama zilivyo balance hizo kama nilivyosema, sisi ndo custody. Sisi ndio ambao tunakuwa na hizo balance. Kwa hiyo balance hazijawahi kupoteaga. Balance hazijawahi kupotea. Nafikiri ni display tu ambayo inasumbua katika ule mfumo, lakini tunaamini kabisa utakuwa tayari umeshafanya kazi.
Asante sana kwa a very good clarity. Nafikiri tumeelewa. Esther, nadhani pia swali lako limeshajibiwa. David Ndono anasema kama nataka kuhamisha share zangu kwa mtoto kuna charges zozote? Labda hapo hapo na swali lingine kuhusu kuhamisha. Je, ninaweza kuhamisha mtu mwingine anaweza kawa anasema ninaweza nikahama broker and what are the charges? Asante, karibuni.
Asante. Yes, kama tulivyosema mwanzo, nafikiri Innocent aliuliza swali la charges. Kuna charges ndogo ambazo ziko kwa ajili ya kufanya private transfer au uhamishaji wa dhamana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Na yes, unaweza kama broker. Unaweza kama broker na kwamba kwa broker hakuna masharti wala unachotakiwa kumtaarifu broker ambaye unataka kutoka kwenda kwa broker mwingine, na baada ya hapo inafanyika hiyo process ya kuhamisha.
Okay, unaweza ukajua gharama zake.
Haizidi kwa sababu nafahamu hivi kwamba sisi tunakuwa tuna kiwango ambacho tumekiweka, lakini pia wewe unavyoenda hatua kwenda kwa broker, maana yake kuna gharama zake yeye mwenyewe za kiofisi ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo anaweza akawa ameweka extra charges, lakini haitakii kuzidi shilingi 10,000.
Okay, that's interesting. Asante sana. Mwingine anauliza kuhusu kuna Omari anasema is there any chance for interpretation in English for someone like that in fluent in Swahili? Kwa kweli hatutoweza kuinterpret in English for now kwa sababu watu wengi wanaongea Kiswahili na tungependa kuendelea kwa Kiswahili. We are sorry about that. John anasema how secure are your systems against cybercrime?
Okay, asante. Naweza nikajibu?
Yes, karibu.
Yes.
Okay, kiukweli kabisa kwanza tuna department nzuri ya IT ambayo pia ina experts wengine ambao consultants wa nje, kwa sababu mfumo kwa mfano tunaotumia ni mfumo ambao umetengenezwa South Africa. Kwa hiyo tunakuwa tuna pia tuna huo ushirikiano, lakini pia tunafanya BCP angalau kila kwa kila kota, ila pia tuna kitu kinaitwa penetration test. Nafikiri kama kwa watu wa masuala ya cyber haya wanafahamu, tunafanya penetration test kila mwaka, lakini pia integration ya system zetu kwa mifumo mingine, siku hizi huwezi kuintegrate kama watu hawakuamini. Kwa hiyo hata hao kwa mfano unavyounganika kwa mfano na
Mabenki,
mabenki ama MNOs, hawa na wenyewe masharti yao mojawapo ni kabla ya kujiunga na wenyewe wajihakikishe na wenyewe wako safe upande wa kwao.
Yes.
Kwa hiyo kwa ujumla wake Tunaamini kwamba tuna resources madhubuti za kuweza kushughulikia ama kupunguza riski ama athari ambazo zinaweza kutokea ikitokea labda kuna uvamizi wa mfumo. Tuna pia backup site ambayo iko nje ya Dar es Salaam ambayo ina replicate kila kitu ambacho kimetokea katika mifumo yetu kwenda kule, na mara nyingi huwa katika zile BCP huwa tunafanyaga drill angalau mara mbili kwa mwaka. Asante, nadhani nimejibu swali.
Asante. Asante, naona umejibu vizuri na kuna mtu alisisitiza hapa, sijui ni mwenzenu like, amesema very Omar, very secure sir, thank you. Okay. And nilikuwa napenda pia kuongezea kwenye swala la holdings ambazo hazionekani. Kitu kingine, wewe kama mwekezaji, ningependa kusisitiza ni muhimu pia kuwa na wewe na rekodi zako. Ukiwa na rekodi zako huwezi kuogopa au kubabaika. So ni muhimu sana kuwa na tracker ambao kila unaponunua hisa inaonyesha price, inaonyesha siku hiyo ulinunua kwa shilingi ngapi and maybe charges if you are keen enough. Na ndio maana pia tuna community inaitwa Personal Finance Hub Community, ni WhatsApp group tuna share tracker ile for free kabisa, na wale wote wanaoshiriki kwenye madarasa yetu ya hisa ya stock market masterclass huwa tuna share nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia na wewe una data, tusitegemee data upande mmoja, ni vizuri. So hata inapokuja labda let's say umemwomba statement broker, basi na wewe pia unaweza ukacompare na data zako. So ni vizuri ukawa una track hisa zako. Yes. Swali lingine anasema nimejaribu mara 10 hivi kujisajili kwenye hiyo app ya Hisa Kiganjani bila mafanikio, tafadhali boresheni. Boresheni hiyo app au website. Sijajua hapa alikuwa anapata changamoto gani, lakini nadhani kujisajili ni rahisi sana. Labda kama mna la kuongezea kwenye hili, karibuni.
Tutaomba kupata namba ya specific namba hiyo pembeni ili tufanye mawasiliano naye moja kwa moja ndugu yetu hapo.
Mm.
Nadhani ni swala zima tu la kueleweshana vizuri kwenye application.
Mm.
Naamini baada ya kuwa na mawasiliano naye moja kwa moja tutamwezesha kuweza kushiriki katika application. Asante.
Asante. Inakuwa Neema Chalo anasema so kwa wewe ambaye unapata changamoto please share the number here ili tuweze aweze kuiona na kuichukua watakupigia. Swali lingine anasema Neema Chalo, inakuwaje kwa transaction ambayo hai kupata price match kwenye DSE app haionekani tena kuingia kwenye app? Karibu.
Okay, kwa bahati mbaya sana si Gideon, unaweza kuwa na lolote kusema?
Em rudia swali. Rudia swali.
Anasema inakuwaje kwa transaction ambayo haikupata price match kwenye DSE app haionekani tena kuingia kwenye app.
Mm.
Ah,
Mmeelewa swali? Mi kidogo I'm confused kwenye hii ya mwisho.
Hata mimi hilo swali mwishoni sijamuelewa.
Neema,
labda kama expand kidogo tena kwenye swali.
yes. Neema, naomba ujaribu kuelezea tena ili tuweze kuelewa. Michael kamjibu hapa, tumia M-Pesa app kujisajili. Alikuwa anamjibu ule kule wa juu. Ipo faster, very fast ukidownload ile app. Kuna app ya DSE Hisa Kiganjani, dakika moja tu. Juventina, I'm not sure kama nimetaja vizuri jina, anasema habari, inakuwaje endapo mwanahisa hajafariki na kupata ugonjwa wa akili na baadaye wanafamilia wakaja kudai malipo ya hisa una... Naomba nirudie tena. Habari, inakuwaje endapo mwanahisa hajafariki au kupata ugonjwa wa akili na baadaye mwanafamilia wakaja kudai malipo ya hisa, mnamsaidiaje? Karibuni.
Naomba urudi tena kidogo kama nimekuwa nimechanganya na kwamba akiwa amepata ugonjwa wa akili au akiwa hajapata ugonjwa wa akili.
Yeah. Mimi nimemwelewa na kama nimemwelewa vizuri anamaanisha kwamba utafanyaje endapo mwanahisa, kwa sababu katika hali ya kawaida tunategemea private transfer nyingine inatokea kutoka baada ya mtu kufariki, utafanya zile process za mirathi, lakini inakuweje imetokea labda mwanahisa amepata ugonjwa wa akili, kwa hiyo mtu amekuwa is a person of unsound.
Eh.
Je, uhamishaji wa hisa utafanyikeje katika kipindi kama hicho ili ziende kwa mtu ambaye ni mtu ambaye ni sound. Nadhani nataka kuweka swali la namna hiyo, Patrick. Unaweza ukaendelea kulijibu?
Okay.
Nadhani katika taratibu za utambuzi wa mtu mwenye dhamana kuna taratibu ambazo zipo za kawaida za utambuzi wa dhamana ikiwemo masuala ya ID, lakini hii tunamaanisha kwamba akiwa mtu akiwa yuko sawa sawa, akiwa yuko sawa na kuweza kuhusika kikamilifu katika uhamishaji. Ingine kama tunavyosema ni mirathi, mtu akiwa ameshafariki, kwa hiyo kuna taratibu za kimahakama ambazo zinahusiana na mirathi za kumweza kumfikisha mtu mpaka katika ili eneo la kuweza kuhamisha dhamana. Katika hili swala la hii case nadhani hii kwa bahati mbaya sana si hatuna mtu wa legal hapa kwa upande wa kwetu, lakini naamini kuna taratibu ambazo za kiserikali au za nchi ambazo zitafika mahala ambapo zitaoana na za kwetu.
Sure.
Siwezi kusema moja kwa moja ni specific ni zipi, lakini ni swala ambalo pengine tungeweza kupata pia namba yake ili tuweze kulidadavua vizuri kwa watu wetu wa legal, alafu tuweze kujibu kwa usahihi na ukamilifu katika kesi ya namna hiyo.
Asante, naomba niamini ni it's just an addition kwenye hili swali. Kwa mfano mimi nakumbuka wakati najaza fomu siku nyingi kidogo, nilijazia kipindi app Hisa Kiganjani haijaanza, nilijazia kwa broker.
Ndio.
I don't remember kama nilikuwa nimejaza. Okay, labda niende straight to the question. Kwenye fomu au kwenye Hisa Kiganjani kuna sehemu ambapo unaandika kwamba mrithi wangu awe nani nani ikitokea chochote?
Sina uhakika sana, lakini nadhani ni concern ambayo tumekuwa nayo. Tumekuwa tukipokea pia maswali ya namna hiyo ya next of kin. Kuna haja ya uboreshaji wa hilo eneo la next of kin, na nitawasiliana na msimamizi wa upande wa Hisa Kiganjani kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi ukijumlisha na hilo swala la awali ambalo lilikuwepo la msingi la endapo mtu anapata matatizo ya akili, namna gani way forward.
Sawa, tutafurahi kupata na tutashare na wana community wa Personal Finance Hub hayo majibu. So naona Dickson alikuwa anatoa assurance hapa kwa watu wanaosema kuhusu mambo ya holding kupotea. Anasema holding kwa applications zingine tunaziona, so wawekezaji wasiwe na hofu. Ukishindwa kuona balance yako ATM haimaanishi balance haipo bank balance, haimaanishi haipo, I mean balance haipo bank, balance ipo. Okay, thank you for that clarification. Matthew anasema naomba kufahamu kuhusu mfumo wa DSE kumtambua mrithi wa dhamana au hisa inakuwaje? Mfano mmiliki YX amepoteza maisha ghafla, je, mrithi anapataje taarifa kama hakuweza kufahamishwa kuwa yeye ndo mrithi? Nafikiri swali limeshajibiwa. And then kuna mtu ananyoosha mkono. Please, if you have any question, please naomba uandike hapa kwenye chat. Johnny Ndema anasema the settlement duration is too long, T plus 3. Can it be shortened? I think anamaanisha kwenye upande wa hisa.
Wa settlement, yeah.
Settlement ya ni kweli tumepokea maoni kadhaa na katika namna moja au nyingine tulikuwa tumeanzisha mchakato wa kupeleka kubadilisha hii settlement cycle kutoka kwenye T plus 3 kwenda kwenye T plus 2 kama moja ya hatua, na pengine labda huko mbele tutaweza kuwa na uwezo wa kufika kwenye T plus 1 kwa sababu nyuma yake hapa ya settlement tunajua kabisa investor angependa apate pesa yake mapema na wa security apate, wa dhamana apate mapema, lakini sasa kama anavyosema settlement ina hatua na hizo hatua nyingine zinakuwa za kimfumo na nyingine za kioperation ambazo kwa namna moja nyingine zinachukua huo muda, na pia napo tukumbuke pia kwamba soko letu pia linahusisha paka wageni wa nje, kwa hiyo na ni pre-fund kama nilivyosema, soko lazima uanze kuweka pesa kwanza. Kwa hiyo kuna namna ambayo pia lazima tu consideration yote hiyo tuifanye kwenye kuhamisha hizi settlement cycle. Na tumekuwa active kwa ujumla kama soko la hisa. Kwa watu walionunua zamani wanakumbuka ilianzia huko T plus 5 wakati huo zamani, wakati mifumo bado haijakuwa imekaa sawa sawa au imeboreshwa na kupata mifumo ambayo ni iko advanced. Kwa hiyo na siku zote tunaelewa kwamba takwa La investor ndio linaangaliwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo CSDR imeanzisha mchakato huu wa settlement cycle kutoka T plus 3 kwenda T plus 2, na bado tupo katika tumekusanya maoni kutoka kwa market players wakiwepo mawakala pamoja na custodian banks kwa ajili ya kuweza sasa kwenye hatua inayofuata ambazo za ndani zitakuwa za kupita kwenye management kwenda kwenye bodi na kwenda kwa regulator ili tuweze kufikia dhumuni hilo ambalo tunaamini mwanzoni mwa mwaka wa 2026 tutaweza kuliachieve kufika settlement ya T plus 2 tukiwa tumepiga hatua moja zaidi. Asante.
Asante sana. John anasema mimi sijawahi kupata notification yoyote kutoka CSDR. How can I be helped? Labda kwa kuongezea hapo, hata mimi sijawahi kupata. Kwa mfano hii changamoto iliyotokea hivi karibuni ya holdings, kuna watu walipata notification. Sasa naomba kujua iko upande wenu au iko upande wa DSE? Yani wanahisa wote ambao walikuwa registered kwenu kwenye CSD wapate notification of such kind, kwa sababu kwenye community yetu pia kuna number of people ambao hawakuwa wanajua nini kinachoendelea mpaka tulipofuatilia.
Ndio. Asante. Ukweli ni kwamba kwa sababu ya hii tatizo lilikuwa limetokea MTP, nadhani namna walihandle hivyo kwa kutuma hizo taarifa, yawezekana kawa tu kuna hitilafu za kimfumo za namba za simu. Kuna baadhi ambayo inawezekana labda hazikufika kwa namna moja ama nyingine ya kiufundi. Tutalifikisha hilo na kuangalia ndani kuona ni namba zipi ambazo zilifail na namba zipi ambazo zilikwenda, ili kama hatua mojawapo ya kuimprove upashanaji wa hii habari. Upande wa CSD tunakuwa na notification ya kila mwezi, kwa hiyo ambayo tu inaonyesha tu statement yako electronically endapo umehuisha taarifa zako na unayo email address katika ulihuisha katika mfumo. Tunakuwa na hizo notification ama ukisha trade any trade ambayo itaitokea, huwa tunakuwa na notification pia. Lakini pia napo kama nilivyosema, kuna watu wengine ambao pia hawapati hizi taarifa kwa sababu labda ya address ama njia moja ama kwa namna nyingine labda kwa masuala mazima ya kiufundi, lakini tumekuwa tukitoa notification hizi za upande wa CSD, na naamini kule pia upande wa MTP notification zilitumwa labda kwa changamoto hizo, labda kuassess na kuona watu wangapi ambao hawakufikiwa kuweza kuresend, lakini pia pale inapotokea tatizo kama hili kutoa notification.
Alright, asante sana. James anasema nimekuwa na changamoto ya muda mrefu ya kufanya transfer hisa zangu haswa kutoka broker mmoja kwenda mwingine. Meanwhile, hisa ninaziona kwa app na kwa kutumia CDS namba yangu mpya, lakini napotaka kuziuza broker wangu mpya hazioni. Nimeshajaza fomu za transfer mara mbili, reconciliation, lakini mpaka leo bado sijafanikiwa. Kwa nini inakuwa ni jambo la muda mrefu hivyo? Karibuni.
Broker wake ni nani? Samahani kwa
Okay.
jina lake kamili linaweza kalipata?
Naomba Joshua, unaweza ukaandika hapo kwamba broker wako ni nani and then nikifikia message nitajibu. Twende kwenye nani nyingine. Esther anasema hiyo issue ya Neema naona ni kwamba baada ya muda zile order zinapotea kwenye record ya app, unakuwa unaona ile recent tu order za zamani zinakuwa hazionekani whether order ilikuwa successful au unsuccessful. Nafikiri kwa namjibu ile swali la kuhusu order kupotea kutoonekana.
Nafikiri katika swala la order kuna certain period kwenye application ambayo ikifika kama haijaweza kumatch inakuwa maanake inakuwa tayari ime expire.
Yes.
Sasa inawezekana katika namna ya kudisplay labda ndio hicho ambacho anachokimaanisha. Nitaomba hii swala nilifikishe kwa watu wetu wa MTP na tutakurudia majibu kwako, alafu tutayafikisha kwa ndugu zetu ambao wote wanashauri washiriki wa leo.
Okay, changamoto nyingi naona leo ni za mabroka. Richard anasema nimekuwa nikipata changamoto katika kurejista katika MTP, kila nikijaribu nimeshindwa na imekuwa inaniandikia my account is locked.
Na nimejaribu kuwasiliana na broker lakini bado sijapata ufumbuzi. Sasa nawezaje kupata access ya akaunti hiyo? Karibuni CSDR.
Okay, akaunti yake nadhani atakuwa naifahamu CSD account number.
Yes.
It's either
Labda nikusaidie. So no, normally kwenye community yetu mtu akipata changamoto tuna contact, nafikiri kuna mtu ambaye anahusika anahusiana na changamoto kama hizo, especially kama broker hakupi ushirikiano.
Lakini
Kuna namba wa DSE wanatoa, so maybe you reach out nikupe namba ya mtu ambaye anahusika ya hiyo ili akusaidie.
Yes, atatuma tu nile namba yake then atapata taarifa zake vizuri tu.
Yeah. Yeah, sio changamoto kubwa sana. Lakini pia nawakumbusha karibuni kwenye community yetu ya Personal Finance Hub. Ujue ukiwa mwekezaji alafu ukawa hauko kwenye sehemu ambapo watu wanaongelea mambo ya uwekezaji au ukapata msaada au clarity ya kitu chochote kile ambacho umekwama, ni changamoto. So tunapokuwa kwenye community tuna mabroker, some of them wako mule, kuna ma specialist wa mambo mbalimbali, professionals ambao wanaweza kukusaidia kwa uharaka. So nawasisitiza ukiwa mwekezaji, tafuta community ya watu ambao wanafanya the same ili uweze kutatua changamoto mbalimbali, lakini pia kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea katika soko ili uweze kuwa informed. Yes, Neema Chalo anasema inakuwaje transaction ambayo, okay, nadhani imerudi chini. Kwenda chini tena. James Mari anasema sambamba na hilo, gharama za kufanya transfer za broker na kufanya reconciliation ni zipi haswa na zinalipwa kwa nani? Maana unakuta unachajiwa na broker anayehama unapojaza form na tena kwa broker anayehamia na yeye anakuchaji. Mbaya zaidi, mpaka sasa sijafanikiwa, imeniruka, sijafanikiwa hicho nilichokuwa nakihangaikia. I think hili swala la kuhama, naombeni please, kwenye ile namba popote pale ulipoona kwenye namba link uliopata kwenye hii meeting, naomba nitawasaidia kuwapa namba ya mtu ambaye ataweza kusaidia hizo changamoto. Naona nyingi zimekuwa ni hizo. Castro anasema habari za jioni, nimechelewa kujoin kwa sababu ya majukumu, naomba kupata recording ya hii meeting. Sawa, tutapata na tutaweka kwenye YouTube. Kuna wanafunzi wapo nje ya nchi, Juventine anasema wanajaribu kujisajili kwa kutumia email lakini hawafanikiwi. Kuna namna ya kuwasaidia? Karibuni. Gideon Napata.
Ni naamini kwenye MTP hilo swali.
Yes.
Kama ulivyosema hapo mwanzo, nafikiri kwa sababu hizi ni changamoto za moja kwa moja za kwenye mfumo wa MTP, nadhani kupata tutatoa majibu ambayo ni general hapa, lakini majibu ambayo ni specific ambayo yatawasaidia, tunatamani kama tungepata baada ya hii session tuweze kupata hizo contact zote na hayo maswali ili tuweze kuingia kwenye organ zetu za ndani za kuweza kurespond kwa hao watu moja kwa moja.
Sawa, asante. Mi naomba niulize swali ambalo linawahusu CSDR hapa.
Ndio.
Tuna makampuni 28, right, ambayo yako listed kwenye soko la hisa. Inakuwaje benki NMB unapopata gawio, let's say ule muda unaambiwa update taarifa zako, jaza hii form, peleka NMB.
Ndio.
So unakuta mwingine anaenda NMB au CRDB au benki yoyote ambayo iko listed, anaenda branch alafu hapati ule ushirikiano. Nafikiri mnafahamu chaos zilizopo kwenye mabranch na uelewa sometimes, mostly mambo ya investor relation nafikiri yanafanyika kwenye HQs. So inakuwaje NMB au mabank yanajitegemea? Is it only NMB, CRDB inajitegemea au ni mabenki yote the likes of Mkombozi, DCB na mengine pia yanakuwa na fomu zake au kunakuwa na ile fomu ambayo tunaifahamu inatoka kule kwenu ambao wanatakiwa kujaza, na ni makampuni gani ambayo yanatakiwa kujaza fomu ya kwenu na kampuni zipi ambazo zinajitegemea katika kuhakikisha kwamba wanapata data na kulipa gawio?
Gideon.
Naomba Patrick nikusaidie kujibu na ulinisikia wakati nataka bahati nzuri umeuliza swali kabla hata sijaongea, lakini naomba nizungumze kwa namna hii. Moja, upande wa CSDR katika department ya Securities Registry tunashughulika na makampuni kadhaa kwenye ulipaji wa dividend na coupons kwa upande wa corporate bonds.
Na katika soko letu kimsingi hii kazi ni contract kati ya issuer na kampuni. Zipo kampuni kadhaa ambazo zinafanya biashara hii, lakini pia kwa mabenki mfano ambayo yako listed, mfano kama unasema CRDB na NMB, wao register yao wanaihandle wao wenyewe. Kwa upande wa CSDR tunashughulika na DSE, Vodacom, TOL ambao tunaita Tanzania Oxygen, lakini tunao NICO, Mwalimu Commercial Bank, Tanzania Breweries, Tanga Cement, Mkombozi Benki, Afriprise ambao zamani tulikuwa tunaita TCCIA, Maendeleo Benki, kuna Mucoba, Swala Gesi ambao of course wamepotea sasa hivi, lakini kwa upande wa bond, corporate bonds tunao NBC Twiga Bond tunashughulika nayo, Tanga Uwasa Green Bond na sasa hivi tuna mkataba na Zanzibar Sovereign Sukuk Bond ambayo imeshakuwa listed hivi karibuni. Kwa hiyo kwa makampuni haya ambayo tuna mkataba nayo, mwanahisa anayefuatilia dividend yake anatakiwa kuupdate record zake kupitia CSDR. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kujua wewe umewekeza katika kampuni gani. Kama umewekeza CRDB, then CRDB wanashughulika na register ya kwao wenyewe pamoja na NMB. Lakini makampuni mengine mengi kwa sehemu kubwa yako CSDR. Na kupitia wakati huu sasa na tuna fomu zetu, lakini pia tuna online link ambayo mtu anaweza tukampatia akajaza aka update record zake zinatufikia moja kwa moja, au la akatuma kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email zikatufikia tuka update then akalipwa dividend bila changamoto yoyote. Though pia naomba nichukue fursa hii mwezeshaji kueleza changamoto pia ambayo tunaipata katika ulipaji wa gawio. Tuna idadi kubwa tu ya wanahisa ambao mpaka sasa hivi hawajachukua gawio katika makampuni mbalimbali na hasa yale makongwe ambayo yalianza tangu miaka 90. Kuna pesa nyingi lakini watu bado hawajachukua, na changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, watu wengi unakuta ni account zao ziko dormant. Mtu amenunua tu hisa au amenunua bond hivi karibuni tu, lakini unashangaa ndani ya miezi 6 akaunti yake iko dormant, haifanyi kazi. Kwa hiyo tunapolipa pesa zinarudi. Kuna akaunti nyingi tunazikuta ziko closed, kwa hiyo pesa zinarudi. Kuna watu ambao utakuta alinunua hisa zamani akiwa Dar es Salaam say, lakini baadaye kama amemea kijijini huko bila kuupdate record zake. Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa anatumiwa hundi kwa njia ya posta, sasa hivi hapatikani tena. Kwa hiyo tunashindwa kumpata, hatuna namba ya simu wala email address. Kuna watu ambao pia naweza nikasema ni pengine ni kutoelewa au labda wengine wanaona kama gawio ni dogo kwa kutokufuatilia, it's like negligence. Lakini pia kuna issue ya watu wengine waliofariki na ndugu zao hawajajitokeza licha ya matangazo mbalimbali kuja kuchukua gawio. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali ikiwa ni pamoja na media campaign, kutuma SMS. Tumekuwa sisi tunashiriki katika maonyesho mbalimbali ya kitaifa, mfano Sabasaba, Financial Literacy Week, kuhamasisha wanahisa waweze kujitokeza na kulipa gawio, lakini bado wamekuwa hawajitokezi. Tuna post katika social media zetu, katika website zetu kutoa taarifa kusensitize wanahisa, lakini hawajitokezi. Kwa hiyo labda nichukue fursa hii pia kwa shauri kwa members wa hub tunapowafahamu wenzetu ambao pia ni wawekezaji, hem tuwakumbusha kwamba yo guys, tumewekeza pesa zetu kule, hatutaki kukaa tu kusubiria capital gain, lakini pia kuna dividend ambayo tunatakiwa kuzipokea, waweze kufuatilia na kuweza kupokea dividend zao. Kwa kifupi niseme hivyo, na nadhani katika maelezo hayo nitakuwa nimelijibu pia ile swali la msingi kwamba inakuweje mtu anaenda kuupdate, anaenda benki au anaenda katika kampuni. Ni kwa sababu hili eneo ni pure commercial na ni contract between ya issuer na registrar husika wa kipindi hicho.
Mm. Okay, asante sana Gideon.
Yeah.
So kama nimekuelewa vizuri umesema makampuni mawili tu ambayo ni benki ya NMB na CRDB ndo malipo yote na fomu zote wao ndo wanajitegemea. The rest of the companies ni CSDR mnahusika, si ndio?
Kuna DCB pia.
Na DCB.
DCB nafahamu nao wana handle wenyewe.
Mhm.
Yapo makampuni machache ambayo hayako kwetu, lakini haya ambayo nimeyataja DSE, Vodacom, TOL, Nico, Mwalimu Commercial Bank, TBL, Tanga Cement, Mkombozi, Afriprise, Maendeleo Benki, Mucoba, Alafu kwa upande wa government, kwa upande wa bond nimetaja NBC Twiga Bond, Tanga Uwasa Green Bond pamoja na Zanzibar Sukuk Bond.
Mm.
Hizo zote zina follow CSDR. Yes.
Thank you so much. Naona maswali mengi ni kuhusu changamoto za transfer za hisa zangu. Yule John alisema yeye anatoka Vertex anaenda Orbit. Kwa maybe mnaweza mkaangalia hapo.
Okay.
Lakini mi naomba niwasisitize kama unaweza nitumieni kwenye WhatsApp kwenye ile namba uliopata hii link, reply and then maybe I can even share something to help you ili iwe rahisi. James naye anasema Mari imekuwa na changamoto ya muda mrefu ya kufanya transfer. Is it the same thing au nairudia mimi kusoma? Habari, broker wangu kila mara anamtumia taarifa zangu hazi update, lakini hadi leo hazionekani kwenye MTP na online. Taarifa kama bank account, name of the bank and email, mnanisaidiaje broker?
Anasema
Habari, broker wangu kila mara namtumia taarifa zangu azi update, lakini hadi leo hazionekani kwenye MTP na online. Taarifa kama benki, account, name of a bank and email, mnanisaidiaje? Okay.
Okay. Gidi unataka kuendelea au ni?
Ah, mjibu tu, lakini kwa kifupi tungepata contact zake tuweze kufuatilia na kuona ni kitu gani kimetokea kupitia broker wake.
Yes, kwa zile specific kama hizo, kama ulivyosema ndugu mwongozaji kipindi, tungeweza kupata zile kujibu specifically kwa mtu moja kwa moja, kwa sababu tukienda tukijibu watajibu general, lakini inawezekana changamoto ikawa lazima kumsikiza
Right.
Ya mtu mmoja.
vizuri mtu na kuweza kumpatia ufafanuzi, lakini pia update pia ya taarifa pia kuna nyingine ambazo unaweza ukafanya individual kwenye MTP hiyo hiyo bila hata kumshirikisha broker at a certain level kwenye kuupdate taarifa, ila kama navyosema tungependa tupate moja kwa moja baada ya session hii tupate hizi changamoto zote za watu ambao wameziripoti ili tuweze kuwasiliana nao na kufanya kuwatafutia ufumbuzi wa moja kwa moja kwa kupitia mawasiliano yao moja kwa moja. Asante.
Asante. Nitakuwa naangalia maswali pia ya kusoma kama yanahusu direct CSDR. Bahati anasema kama kampuni imetangaza dividend na mwanahisa alituma taarifa zake lakini hajapata dividend yake na muda umepita sana, investor inabidi afanyaje? Na labda mwingine anaweza akajiuliza, je, gawio hilo linapotea kama hajapata? Umeongezea hilo swali langu, karibuni.
Asante, nilijibu. Kwanza gawio halipotei, nimeanza kujibu swali la mwisho. Gawio lake litakuwepo kwa mujibu wa sheria zetu ambazo zimekuwa issued, kwa mujibu wa sheria zetu ambazo zimekuwa issued na CMSA, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, ni kwamba kampuni yani issuer haruhusiwi kuforfeit gawio. Kwa hiyo litakaa pale mpaka kipindi ambacho mwanahisa atajitokeza. Kwa hiyo mwanahisa ambaye hajapata gawio lake kupitia mifumo rasmi anatakiwa kuwasiliana na aidha registrar, yani msajili wa hisa husika. Kwa mfano kwa kesi zetu, kwa makampuni ambayo nimeyataja, awasiliane na sisi CSDR, ata update record zake, then gawio lake ambalo halijalipwa litaingizwa katika aidha ni anataka kulipwa kupitia mobile wallet au benki account yake, atalipwa kwa muda mwafaka. Lakini kama ni makampuni mengine, basi atawasiliana nao kwa ajili ya kuupdate record zao zake kule, nao watamlipa kile kiasi ambacho alikuwa na kiclaim. Haijalishi ni kiasi gani, lakini imekaa kwa muda gani, pesa zote zipo intact na atalipwa kwa muda ambao ni mwafaka kabisa.
Wow, asante, asante, asante kwa kujibu vizuri. Naomba kuuliza jinsi ya kujiunga na community ya Personal Finance Hub. Okay. Tuna annual membership ambayo inaanza January to December na tuna two kind of packages. Moja inaitwa basic membership ambayo ni shilingi 60,000 tu kwa mwaka mzima. Imagine. So kwenye hii package unapata access ya kuwepo kwenye group, kushiriki webinars kama hizi ambazo leo tumetoa hadi kwa watu wa nje. However, huwa inakuwaga ndani ya community. Lakini zaidi ya yote utapata 10% discount kwenye zile mikutano au kwenye events au madarasa ambayo yanafanyika physically.
Kama ni ya online unabidi ununue, lakini pia another package inaitwa premium membership. So basic membership sasa hivi ni shilingi 30,000 kujiunga kwa miezi hii sita iliyobaki. Deadline ni tarehe 31 mwezi huu. Ndo watu wataweza kuingia. Like, after that unabidi usubiri maybe next year. Kwa premium package, the second part ya package ni premium package ambayo ni 150,000 kwa mwaka na unapata madarasa manne including madarasa ya uwekezaji wa hisa, including darasa la, tuna aina mbili ya darasa, beginners na for advanced, kwa yule ambaye tayari ni investor anataka kuelewa jinsi gani ya kutafsiri financial statements kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi. Yapo madarasa manne unayapata, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 75,000 na utapata darasa ambalo tayari ishafanyika linaloitwa Advanced Stock Market Masterclass ambayo tuliifanya pale kwenye ukumbi wa DSE tarehe 7 mwezi wa saba. Utalipata pia ukilipia tu unapata hilo darasa na utapata na darasa lingine ambalo linakuja hivi karibuni. Zaidi ya yote utapata discount ya 20% discount kwenye different kind of events ambazo tunazo zinazo relate na mambo ya elimu ya fedha na uwekezaji. Yes, kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndio package zetu za community. So karibu sana, lakini pia naomba nitumie hii opportunity kwa sababu webinar yetu ni lisaa moja, naomba nitumie opportunity ku close up na angalia message za mwisho. Issue zote za broker. Matthew anasema asanteni kwenu CSDR kwa kazi njema. Naomba kama maoni yangu kuwa mfanye angalau vipindi angalau mara moja kwa wiki kwa wateja wenu, itatufanya twende mbele kwa ushirikiano pamoja. Kwako Gideon na Patrick, nafikiri mmesikia ujumbe.
Mm.
Yes.
Nasikia.
Johnny anasema thanks for this awareness Personal Finance Hub Tanzania. Asante sana na CSDR presenters tunashukuru. Esther anasema hiyo okay. Naomba pale ulipopata hii link mnaweza mkaonana tukawasiliana na kuna mmoja nishampa namba ya mtu wa kumsaidia. Please tunaomba hizi slides for references kabisa, mtazipata kwa wale kama mpo kwenye community. Kama hupo kwenye community, tutaweka the whole thing kwenye YouTube, mtaweza kushiriki. Na kabla sijafunga, naomba nitoe matangazo machache. Personal Finance Hub tumejikita katika kutoa elimu na tumekuwa tunatoa elimu ya pia kwa watoto ukiachana na kwa watu wazima, tumekuwa tunatoa elimu kwa watoto wa miaka 12 mpaka 17.
Mm.
However, tumekuwa tunapata request nyingi sana ambazo wazazi wamekuwa wanaomba pia tufanye kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 12. So tunaanza darasa rasmi la online la watoto wa miaka 8 mpaka 11. Tunawafundisha the basics za elimu ya fedha, nini maana ya pesa, jinsi ya kutumia pesa, allowance au pocket money ambazo mnawapa kuanzia tarehe ishirini na tatu kwa wiki nne tu, 23 kila Jumamosi, kila Jumamosi masaa 2 tu tutakaa nao, tutawafundisha practically ili waweze kujifunza.
Mm.
Gharama yake ni 100,000 kwa yule ambaye atalipa mapema kabla ya mwisho wa mwezi huu, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa nane itakuwa 120,000. Ni vizuri sana wewe mtu mzima mwenzangu, mzazi, kama unavyohangaika sasa hivi kwenye eneo la fedha, usipomjengea msingi mzuri mtoto wako, huu ni wakati sasa na wewe uanze kumfundisha nyumbani, lakini pia kumwezesha kuja kupata elimu hii darasani.
Mm.
Kwa karibuni sana, lakini pia tarehe 27 mwezi wa tisa tunaanza darasa letu la kozi yetu fupi inayoitwa Pre-Retirement Course, Pre-Retirement Planning Course. Hii ni kozi ambayo mtu yoyote mwenye kipato au yoyote hata kama hana kipato, mwenye miaka 18 mpaka 50 anaweza kushiriki. Tunakufunza jinsi gani ya kuweza kujiandaa kustaafu mapema. Sio lazima ustaafu ukiwa na miaka 55 au 60. Unaweza ukastaafu ukiwa na miaka 40 ukafanya your passion projects, ndoto zako ambazo unazitamani. Sio lazima. Ukijiandaa mapema it is possible. Una changamoto ya madeni, this course is for you. Unataka kustaafu mapema, this course is for you. Unataka kujiandaa kustaafu ukifika miaka 50, 55 ustaafu vizuri, this course is for you. Kwa hiyo nawakaribisha. Ada yetu ni 695,000 na kozi yetu ni wiki 12, kila Jumamosi saa 9 mpaka saa 12 jioni unakuwa unatumia masaa yako matatu kwa ajili ya kujiimarisha Kifedha la maisha yako in general. Money is not everything, but it's a center of everything. If you don't know how to use money, ni jinsi gani kwa ajili ya manufaa yako ni changamoto.
Yeah.
Labda kwa ajili ya kufunga, Gideon na Patrick, naomba mtoe neno lenu la mwisho.
Yes. Mimi
Karibuni.
Anza Patrick, mimi namalizia sekunde 30.
Mi naomba Gideon umalize kabisa kwa neno.
Mi nakushukuru. Moja kwanza tuwashukuru sana Personal Finance Hub kwa hii session nzuri, imekuwa very productive, lakini pia nikushukuru pia Patrick kwa presentation nzuri ambayo umeimaliza. Wadau niwape contact zetu. CSDR tunapatikana NHC Morocco Square, ili jengo Exchange Tower hapa floor ya kwanza, kwa sanduku la posta 70081, lakini namba zetu za hotline ambazo zinapatikana muda wa kazi 0746 16 05 16.
Naomba urudie tena niandike hapa. Sifuri.
0746 16 05 16.
Ndio, ndio.
Hiyo kwa upande wa Vodacom, lakini pia nyingine 0677
Ndio.
070 nne 070 414.
Sifuri saba sifuri. All right.
Lakini pia yeah. 07 0677 nimesema
Ndio.
070 414. Lakini pia unaweza ukatumia email kwenye email yetu ya registrar@csdr.co.tz, registrar@csdr.co.tz. Kwa hiyo kama una issue zako za masuala ya dividend, coupon na nini, una maswali mengi, karibu wasiliane nasi, tutakuhudumia vizuri kabisa. Mwisho ni washukuru na tumeona tumepata ombi lenu la kuweza kushiriki mara kwa mara. Tuko tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba elimu hii ya fedha na uwekezaji inafika kwa Watanzania wengi iwezekanavyo. Asante.
Asante Gideon. Waliokuwa wanaongea ni Patrick, eh?
Ni Gideon.
Ni Gideon.
Oh, ni Gideon. Akiba au uwekezaji? Nijibu au which is better for you? Akiba au uwekezaji?
Eh? Uki Elimu ya akiba au uwekezaji?
Chagua moja.
Au hauruhusiwi kuchagua vyote viwili?
Au both. Au both.
Ah, ah,
Ni vyote viwili, lakini kwa sababu
lazima niweke akiba nipate cha kuwekeza, lazima niweke akiba nipate cha kuwekeza. Kwa hiyo nikiwekeza, maanake akiba tayari ninayo.
Okay. Ehe, Patrick, is it Patrick or Gideon? Now I'm confused.
Ni sahihi kama alivyosema kwamba vyote viwili vina apply kwa sababu una akiba, lakini pia akiba yako ili iongezeke lazima ufanye uwekezaji. Kwa hiyo kwa kifupi ni smart investment, don't put all eggs in one basket.
Eh.
Naweza nikamalizia hivyo.
Wow. That was a good shot. Thank you so much. Tunawapataje kwa msaada wa yale mliosema ni personal? Eh? Kuna namba pale wamesha yes?
Haya, kama alivyosema kwa hii minutes ya kikao, kwa sababu kinarekodiwa hiki na tunaamini kabisa kuna utaweza kutusaidia mwongozaji, tuweze kupata contact na specific hizo hayo maswali yote. Tutawasiliana pia kwa email au kwa mawasiliano mengine ya pembeni ili tuweze kuchukua hayo na kuprocess kule na kuwasiliana na hawa watu ambao walikuwa na specific challenges.
Asante sana, nafikiri wawekezaji wamesikia. Kwa hiyo karibuni kwenye chat tupate hayo maswali yenu ambayo mnaona mlikuwa mnataka, especially yale ya broker yamekuwa mengi kweli, issue za broker. Nadhani mi naombi Patrick, naomba mkafikishe pia, kama sio nyinyi basi kwa wenzenu. Kuna changamoto kubwa sana, najua mabroka wana wateja wengi, lakini kuna changamoto kubwa ya customer service.
Ndio.
Nadhani mimi kwa maoni yangu kungekuwa na like Sheria ambayo inakuwa ni mandatory kwa broker kuwa na customer care center kwa sababu tunatoa elimu kiukweli. Maendeleo mnayoyaona kwenye soko la hisa, tunaamini kabisa tuna mchango mkubwa sana katika kutoa hii elimu, wawekezaji wameongezeka.
Ni haki.
Kwa hiyo they should be ready. Tunaenda kwenye level wawekezaji, tunaenda kwenye level kama mabenki sasa hivi NMB, CRDB it should be able to manage at least wateja 100,000 at the same time, broker mmoja. So it should lazima kuwe na kasheria ambapo katawabana ili kuwe kuna huduma nzuri kwa mabroka kwa wawekezaji. Kiukweli kuna changamoto kubwa kwenye hilo, na mimi niseme tu kama mdau kwenye hili eneo, basi mimi nimelifikisha. Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana sana sana.
Yeah. Basi, and this marks an end of this session. Tukutane tena baada ya wiki 2 tufuatilie, lakini zaidi yote, karibu kwenye community ya Personal Finance Hub. Patrick, Gideon, this was an awesome presentation. Thank you so much.
Asante sana.
Tunashukuru sana, we appreciate.